Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku, utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Kama mnavyofahamu, tumekuwa tukifuatilia taarifa mbalimbali zinazotoka kwa wananchi, lakini malengo ya taarifa hizo kuzifuatilia ni kuzuia vitendo vya kihalifu. Tarehe 5 mwezi huu wa 3 mwaka 2020 zilipatikana taarifa za mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Jeremia Asam maarufu kama Omolo. Huyu ni mkazi wa Bwiru, anakaa Ilemela ambapo iko katika jiji letu la Mwanza, kwamba anajihusisha na uingizaji na uuzaji wa zana haramu za uvuvi majini hasa katika ziwa Victoria. Taarifa hizi baada ya kupatikana zilifuatiliwa na mtuhumiwa huyu akakamatwa na askari polisi, lakini baada ya kupekuliwa alikutwa na nyavu ambazo kwa mujibu wa wataalamu ambao tumehusisha wa uvuvi kutoka Wizara ya Uvuvi, nyavu hizi zinajulikana kwa jina kama Gillnet 7401. Lakini pia alikutwa akiwa na kitu kinaitwa timba au monofilament 178, lakini nyavu ambazo ni haramu za kuvulia dagaa 3 na kokoro 1 la kuvulia dagaa. Ufuatiliaji ulipofanyika, alipekuliwa maeneo mbalimbali ambayo ni makazi yake na ikathibitika kukutwa na mali hizi ambazo ni haramu na kinyume na sheria za uvuvi katika nchi hii. Hata hivyo, baada ya kukamatwa kwa mtuhumiwa huyu akiwa yeye pamoja na wake zake wawili, zilipatikana taarifa mbalimbali zikiwa zinadai kukiukwa kwa maadili ya utendaji wa kazi wakati wa ukamataji. Kwa hiyo Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza pia linafuatilia taarifa hiyo na linawahoji baadhi ya askari wanne ambao wanadaiwa kukiuka maadili ya utendaji wakati wa utekelezaji wa jukumu hilo la kumkamata huyu mtuhumiwa wa uingizaji wa zana haramu za uvuvi katika ziwa Victoria. Kwa hiyo mfumo wa kijeshi ambao uko wazi kwa uendeshaji wa jeshi, watuhumiwa ambao wako katika jeshi wameendelea kuhojiwa na ikithibitika hatua za kinidhamu kwa mujibu wa mfumo wa uendeshaji wa jeshi zitachukuliwa. Amekamatwa pia muuzaji maarufu wa madawa ya kulevya aina ya mirungi hapa jijini Mwanza. Mtuhumiwa huyu anajulikana kwa jina la Peter Charles Mwita au maarufu kama Peter Mirungi. Huyu amekuwa akidaiwa kusafirisha na kuuza kwa kiwango kikubwa cha aina hii ya madawa ya kulevya ambayo yamepigwa marufuku kwa mujibu wa sheria hapa jijini Mwanza.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.